Mimi hapa ni Cynthia Anyango, na kama ilivyo ada desturi, wakati kama huu siku ya Ijumaa tuna
Nikienda shule nilikuwa na shikwa na hii kitu inaitwa daydreaming. Unaona, nilikuwa saa yote niko absent minded. Kwanza nilikuwa nakaa karibu na dirisha ndio niangalie angalie huko nje.
So ilikuwa ni shetani, ilikuwa ni roho.
That was dangerous. Shetani mbaya.
So baada ya kufanya hivyo, the spirit now dried. Haingeweza kutoka once na ikwishe, but pace yake ikakatishwa.
Haikuwa venye ilikuwa.
Naweza kuta nimekaa wiki moja nafanya.
Wakaniambia sasa hii haijateremka. Nawekwa inakuja 17, inakuja 13, inarudi 24. Inakataa kwenda, wakaniambia hii hata utoki hapa. Ni kama utalala leo, pigia mzee umwambie unalala.
We mwenyewe umeenda tu just for a check up, lakini unaambiwa utalala.
Nimeenda check up.
Ukiwaona jinsi walivyo leo, usidhani wamekuwa hivyo tangu zamani. Wamepitia mengi sana. Karibu kwenye Kisa Changu naye Cynthia Anyango.
Aya, kama vile kitambulisho kilivyotutambulisha ni kwamba ni wakati wa Kisa Changu. Yani Kisa Changu ni my story, story ambayo inaweza ika inspire, yani ile story ambayo umeanza na mazuri alafu yakaja baadaye maisha yakabadilika kukawa na mabaya, ama mlianza vibaya alafu Mungu akawajalia mkawa tena vizuri. Yani kitu ambacho bila shaka ukiongea kinamgusa yule ambaye anakusikiliza, na ndio maana toka hapo awali nikasema kwamba tunaye Evangelist Cecilia Nyokabi. Yeye ni evangelist ambaye tayari alifanya nini? Alikuwa ordained na ni kama wiki iliyopita, sio evangelist?
Yeah, ni wiki last weekend.
Wiki iliyopita Sasa ndio uli ordainiwa ukawa evangelist.
Yeah. Yeah.
Karibu sana ndani ya Radio Taifa.
Asante.
Sasa Kisa Changu huwa ni about my story, na nilisikia kwamba uko na story nyingine ya nguvu sana. Rebecca ndo aliniambia kwamba nishamuhoji huyo katika Mwamba wa Baraka, hebu mlete katika Kisa Changu, maanake Mwamba wa Baraka time yake ni tofauti na Kisa Changu.
Yeah.
Karibu tena na utuelezee Evangelist Cecilia Nyokabi anatoka wapi, ni nani na mambo kama hayo.
Kwa majina naitwa Evangelist Cecilia Nyokabi, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mama wa imani.
Naam.
Mungu amenitoa mbali.
Naam.
Niliokoka 1985.
Miaka mingi sana, ukiwa na umri wa miaka mingapi hiyo?
Nilikuwa mdogo.
Na sasa wokovu na udogo huwa naona kidogo huwa ni kama unachanganyisha mtu. Ukiokoka ukiwa mdogo.
Niliokoka nikiwa mdogo, lakini nimepitia changamoto nyingi.
Nyingi, yes.
Kwa sababu wakati niliokoka si kujua kwetu kulikuwa na mizingi yenye ilikuwa imetushikilia kama familia.
Kama familia pale.
Nilizaliwa upande wa Samburu, Maralal. Nilizaliwa katika familia ya watu 13, watoto 13 wa mama mmoja na baba mmoja.
13 mlikuwa wengi eh? Yes.
Baba yangu alikuwa tajiri sana sana sana.
Naam.
Ndio alikuwa miaka ya 72 huko, alikuwa ni yeye ako na marori, ako na matingatinga, ako na matatu za huko, ng'ombe, mbuzi, kuku, tulikuwa na zaidi ya 2,000.
Imagine 72 na malori na utajiri. Ai. Kwa hivyo yani wewe alikuwa uoni yani shida ni nini?
Sisi tulikuwa matajiri.
Yes.
Kama hiyo miaka ya 1972 ni tulikuanga na fridge.
Yes. Ai.
Zile fridge za mafuta taa.
Na sisi tumeona friji juzi.
Tulikuanga na hizo friji za mafuta taa.
Za mafuta taa.
Lakini hatukujua kwetu kulikuwa na agano.
Yes.
Kulikuwa na madhabahu. Baba yetu mdogo mkubwa ndio alikuwa amebeba madhabahu, alikuwa mganga.
Naam. Naam. Ai, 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 yes.
So kwa hivyo mganga na mchawi, sababu mganga ni wa kuganga na mchawi ni wa kuroga.
Kuroga.
Kwa hivyo wakati tuliendelea kuwa wakubwa, my sister mmoja second born akawa wazimu.
Naam. Yani hivyo tu.
Hivyo tu, alikuwa aende ng'ambo. Wakati tu amepata nini, siku hizo hakukuwa visa.
Visa. Passport.
Wakati tu amepata passport, anaenda ng'ambo masomo, akakuwa wazimu.
Hai.
Kwa hivyo sasa maisha kwetu ikaanza kuwa inaanza kutingika kidogo.
Kweli.
Kwetu kulikuwa na nyuki zilikuwa zimekatalia kwa nyumba hiyo miaka.
Yes.
Lakini sasa hatukujua kuna mwenye anatukura ni mwenye ako tu kwa boma. Kwa familia.
Ambao sasa ni ndugu ya babako.
Ndugu ya baba yetu. Vile tu neno la Mungu linasema anayekumaliza ni ndugu yako wa nyumbani.
Yaani kweli kabisa, kikulacho kinguoni mwako.
Yes. Kwa hivyo tuliendelea kuwa na shida, tulianza mashida nyingi.
Na hiyo ilikuwa ni baada ya yani wewe utajiri wenu ulidumu kwa muda gani?
Utajiri wetu ulidumu kwa miaka michache tu, kwa sababu wakati mimi nilijijua nikaanza sasa nilijijua, tulikuta baba yetu amepata accident, akakufa.
Akafa.
Wakati baba yetu alifa, kwetu kulifanyiwa maibada nyingi sana.
Naam.
Hatukujua hizo ibada zinafanyiwa aje. Tulikuwa tunafuata kanisa ya Catholic.
Yes.
Kwa hivyo tulikuwa wa Catholic ndani.
Naam.
Lakini hatukujua kuna madhabahu inafanyiwa kwetu. Kwa sababu wakati baba yetu alikufa, walifanya ibada nyingi, wakaweka hizo wanachinja mbuzi, wanamwaga mavitu, wanamwafanya hivi.
Mbuzi, Damu,
Sisi hatukujua.
Yes.
Kumbe ni madhabahu tulikuwa tunajengewa na hatukujua.
Yes.
Kwetu hatungeolewa, hatungesoma, hatungeendelea.
Ai.
Tulikuwa tumefungwa kabisa.
Na yani mambo hayo yote Evangelist yanafanywa na mtu ambaye mnamtrust.
Tunamtrust. Lakini siku moja, siku yenye niliokoka, niliuliza Mungu, kwa nini tumeokoka tunakutumikia na maisha kwetu haieleweki?
Bado tunapitia shida.
Bado ndio tumeingia sasa kwa shida nyingi.
Shida zaidi.
Baba akakuja akachotwa kila kitu.
Akafariki. Ai, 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 ai.
Tukaanza zero.
Zero, mali yote ile.
Maisha ikaporomoka kabisa. Sasa tukabaki tu na mama na shamba kubwa, hatuna pesa, hatuna nini.
Pesa, yes.
Saa hiyo hata chakula haikuwa inakuwa.
Naam.
Tukipanda mahindi hata haimei.
Haimei.
Yaani kwetu kulikuwa na nyoka zilikuwa huko, panya, kulikuwa na hizi bat.
Ai. Yaani maisha tu yani hayaeleweki.
Yaani maisha hayaeleweki, watu walikuwa matajiri.
Matajiri, yes.
Maisha ikakuwa haieleweki kabisa.
Majirani sasa wanaanza kuwacheka.
Majirani sasa mpaka mama yetu anaanza kwenda kufanya vibarua ndio aweze kutusomesha.
Ai, Mtu aliyekuwa na mali yote hiyo.
Mtu alikuwa na mali yote. Na ndio naambianga watu kusema kweli, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo.
Yes. Mwanzo, kweli.
Kwa sababu watu wengi wanapitia sasa, anajiona leo ako juu, ajui kesho itakuwaje.
Itakuwaje, yes, kweli.
Kwa hivyo ni vizuri kujua misingi ya kwenyu inanena aje juu ya maisha yenyu.
Naam.
Kwa sababu unaweza kuwa katika ufalme wa utajiri lakini umalizie vibaya.
Vibaya, naam.
Siku moja ndio niliuliza Mungu, kwa nini tunapitia maisha kama hayo?
Sasa hiyo ulikuwa umeshakuwa kuwa mkubwa.
Sasa nimekuwa mkubwa, nimeokoka, ninampenda Yesu.
Naam. Naam.
My sister mwingine akakuwa wazimu, alikuwa mwalimu.
Na wawili sasa.
The first born akakuwa wazimu.
Ay.
Every month akipata mshahara anaenda anatupa pesa kwa barabara.
Ay, ay,
Ama anaenda ananunua mavuri kwa supermarket anapeana. Ama anachukua hizo pesa anazirusha chini. Zikiisha tu anarudi normal.
Normal, aha, kwa hivyo ni asipate pesa.
Tulikuwa tumewekewa agano ya umaskini.
Umaskini,
Umaskini kwetu sasa ukaanza kuinuka. Kukakaa kidogo, my brother ule ameitanishwa na baba ya mama yangu akakuwa wazimu.
Wazimu pia. Ai!
Sasa wazimu watatu kwa boma, nyuki ziko huko, manyoka ikosangi huko inajaa.
Watu kwa boma. Aish. Manyoka. Na ilikuwa inauma watu hiyo nyoka.
Haikuwa inaua, tulikuwa tu tunashinda tukizichoma, tukizichoma, tunaua, tunachoma.
Mkizio, Yes.
Nyumba yetu ilikuwa imesementiwa mpaka tunavunja, tunabomoa jikoni, tunajaribu kupigana na hizo nyoka.
Na haziishi. Nyoka. Ai!
Kumbe ni nyoka za uchawi.
Yes.
Tulipitia hali ngumu sana my sister. Lakini kuna Mungu mbinguni, Mungu wa another chance.
Mbinguni, yeah. Kweli.
Sasa ikafika my sister mmoja naye akaingiwa na roho akiwa stand 7, akapotelea Mombasa.
Naam. Mkawa na mdogo hivyo.
Akaenda akaolewa, anaolewa na wazungu, anaolewa na nani?
Nani?
Kumbe alikuwa naye amewekwa jini.
Ai.
Huyo msichana alikuwa amewekwa jini. Sasa akakuwa malaya wale wabaya wa Mombasa.
Wabaya Mombasa.
Anajaribu kujitoa ile jini, anakuwa Muislamu, anawasilimishwa, haikutoka.
Yes.
Anaenda anaingia kwa maombi, haikutoka.
Haikutoka, yes.
Hiyo jini ikamsumbua, akaenda kwa waganga 25.
Yes.
Waganga 25.
25.
Ameenda mpaka Tanzania.
Ai.
Akijitoa hiyo jini. Na ndio ninaambia watu wengi wanakosa kuona Mungu, wanaenda kutafuta Mungu Kwa wanadamu, na hakuna mwanadamu anaweza kukusaidia isipokuwa Mungu peke yake.
Naam.
Wakati my sister alijiingisha kwa hizo maagano zote, siku moja Mungu akaninenea.
Naam. Sasa hiyo umemtafuta na miaka na mikaka.
Tumemtafuta, amepotelea Mombasa. Siku moja nikapata vile nikapata namba yake, nikamuita, nikamwambia kuja, kuja nyumbani unahitajika.
Yes.
Ndio akaja. Siku yenye alikuwa anakuja, tulikuwa tuna mhubiri mmoja alikuwa amekuja kwetu huko nyumbani.
Naam.
Ndio alianza kumuombea.
Yes.
Na ninataka kuambia watu, heri mwisho wa jambo. Ninarudia hilo jambo sana sana ni kwa sababu heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo.
Mwanzo wa jambo, yes.
Na watu wengi wamekuwa kanisani miaka nenda rudi na maisha yao haibadiliki.
Yes.
Maisha yao ina mateso. Na unatakiwa ujiulize ni kwa nini maisha yetu tumeishi hii maisha miaka yote hakuna mabadiliko, hakuna mtu, hakuna, yani neno la Mungu vile linasema tukiomba Mungu atatupa. Tukibisha mlango atatufungulia.
Atatufungulia.
Kwa nini we unaomba miaka yote na hakuna maisha yako haiendelei?
Labda ni kabla hujaendelea Apostle, kuna wengine wamekuwa labda na maisha pia hata kama si kama nyinyi, lakini pia maisha magumu, na ameomba miaka na mikaka hakuna mafanikio. Huwa shida ni nini?
Sasa ukiomba miaka yote uone hakuna mabadiliko, ebu ambia Mungu akupe ufunuo.
Yes.
Akufunulie ni nini hii. Kwa sababu Biblia inasema ati watoto wangu wanapotea kwa kutojua maarifa, kwa kutokuwa na maarifa.
Yes. Maarifa.
Kwa hivyo kama hauna maarifa ya maisha na ya uokovu wako, hakuna siku utainuliwa.
Oh, yes.
Utaishi haujielewi.
Utaomba, utaomba yani mpaka useme jamani inagonga mwamba.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa miaka sasa tuseme miaka ya 20 ya 1990, 1995 sasa. Hata ndio tulionana na mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle Joe Mwaniki huko Nyahururu.
Yes. Naam.
Tulikuwa tunasoma kanisa ya inaitwa Revelation.
Sasa ulikuwa mmetoka Catholic sasa.
Sasa tulikuwa tumetoka Catholic maisha, sasa tunataka kujua huyu Mungu kwa nini vile tunaomba ndio tunateseka.
Catholic, Ni kweli.
Na nilitaka nyumba yetu iwe na ukombozi. Ndio Mungu akaninenea siku moja akaniambia ni lazima tukombolewe mizingi. Kama tuliomba miungu migeni. Na hapo ndio watu hawaelewi. Neno katika 10 Commandments.
Naam.
Neno la Mungu linasema yoyote atakayeomba miungu migeni, mimi nikiwa Mungu nitawalaani mpaka kizazi cha nne.
Hey.
Na wale wataomba Mungu wa kweli nitawabariki mpaka kizazi cha nne. Na ndio unaona kuna familia zimebarikiwa hata hawaombi, hawang'ang'ani kwao, hakuna uchawi.
Kweli. Hawaombi. Kweli.
Mizingi ya kwao ilikuwa mizingi ya kuomba Mungu.
Mungu.
Ilikuwa wale wazee walikuwa naenda kwa milima kuabudu Mungu.
Kweli.
Na wanaabudu Mungu na anashuka. Lakini familia zote zilijiingiza kwa maagano na madhabahu ya uchawi.
Naam.
Hao watu mpaka mkombolewe, hata kama utaokoka, mpaka uvunje hayo madhabahu.
Wavunje hayo madhabahu.
Kuokoka umeokoka, lakini spirit yako kama imeshikwa na wachawi na waganga, utaishi uking'ang'ana.
Yes.
Na ndio unaona hawa watu wameshindwa hata kuomba Mungu.
Kweli.
Wanafika mahali wanaona ana huyu Mungu asikii, wanaingia kwa maagano, wanaingia kwa wachawi tena, wanaingia kwa wale familiar spirits, hao watu wa maroho.
Yes.
Hawaingii kwa Mungu wa kweli.
Naam.
Kwa sababu tayari kwao kuna mizingi, kuna hiyo lineage ya uchawi ya kuomba miungu migeni.
Yes.
Kwa hivyo wakati nilijua ukweli, naye ukweli ukaniweka huru. Familia yetu tangu siku hiyo tukaingia sasa kwa maombi.
Kwa maombi. Sasa huko Nyahururu kule.
Sasa huko Nyahururu ndio nilipata moto. Kwa sababu wakati my sister alikuja hatukujua ukombozi ni nini.
Naam.
Hiyo siku ya miaka ya 202. 202 ndio tulianza ukombozi wa nyumba yetu.
Naam.
Hiyo miaka hatukujua mtu ukombolewa ana manifest, anakuwa kitu kingine, anaanza kuongea. Na neno la Mungu linasema Yesu Kristo wakati alienda kuombea ule wazimu alikuwa ameishi akijigwara na mawe.
Yes. Naam.
Yes, hizo mapepo ziliongea, zikasema Yesu mwana wa Mungu, usitutoe kabla ya wakati wetu.
Ni kweli.
Kwa hivyo Yesu alizielekeza kwa Kwa nguruwe na zikatoka kwa huyo binadamu mwenye zikaenda kwa nguruwe.
Kwa binadamu, zikaenda kwa nguruwe. Yes.
Kwa hivyo hata siku ya leo Yesu alisema tutafanya makubwa kuliko aliyofanya.
Kweli.
Kwa hivyo siku ya leo kuna mapepo huwa ndani ya watu, na hiyo mapepo lazima ikombolewe, lazima uombewe, hata ziongee zikitoka, sababu zizo zilisema tuko region.
Naam.
Kwa hivyo hata saa hii wakati my sister alikuwa naombewa, zilisema ziko nyingi, ziko ako na maroho nyingi zimemzingira.
Mapepo zimemzingira. Yes.
Kwa hivyo wakati aliombewa, tulianza ukombozi wake siku hiyo. Alikuwa ana manifest, anakuwa nyoka, anaenda kama nyoka.
Yes. Ai.
Tunamuombea anakuwa kama paka, anaombewa anakuwa kama umbwa.
Hey. Mbwa.
Kumbe wakati nilimuuliza hizo zote unaombewa una manifest ni nini, akasema alikuwa yeye anaenda kwa wachawi, anaishi kwa wachawi,
Nini? Kwa chawi.
akiwasaidia hiyo kazi yao ya makuku nini nini. Kwa hivyo alikuwa mpaka na roho ya kuku, alikuwa anakula.
Ai, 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 ai. Ya kuku, We.
Mimi kwa hoteli yangu nilikuwa na hoteli, alikuwa anakula zaidi ya chapati 10.
Ai, sasa si binadamu.
Anakula chapati 10. Si binadamu. Unaona mtu ni sawa, na akienda kanisa na akienda kuomba, yeye ndio namba moja.
Ai. Naam.
Akienda kanisa anaanguka, tunasema anajazwa roho. Kumbe ni mapepo zinakoseshwa nguvu, zinaanza kupiga nduru.
Kumbe duru.
Kwa hivyo ni vizuri sana watu wa Mungu wajue nyakati tunayeishi ni nyakati zina shida nyingi, ni nyakati zina shetani anatawala ulimwengu.
Yes. Yep.
Kwa hivyo ni vizuri sana watu wajue kumwamini Mungu na kujikomboa wenyewe, kwa sababu ukiwa na free spirit, ukiwa na roho free spirit, uwe una bitterness, uwe una offense, uwe una love in ndani yako, Mungu atakukomboa.
Naam. Spirit, yes. Finally sister yako akakombolewa.
Sister yangu akakombolewa, lakini it's a long story.
We. Ilikuwa ni process.
Ilikuwa process.
Process.
Kwa sababu mimi kupitia ndoto nilionyeshwa nikiua nyoka kwetu, nikaua nyoka nyingi sana na zikaisha, nikaua ndovu.
Eish.
Watu wanaota na ndovu, ndovu ni destruction. Unaota na nyoka, nyoka naye ni uchawi.
Ni uchawi, yes.
Unaota na mambo mengi sana katika ulimwengu wa kiroho Mungu anakuonyesha.
Naam.
Lakini ukitaka kushinda maisha ya duniani, kwanza unaishinda katika ulimwengu wa roho, kwa sababu life is spiritual.
Naam. Roho.
Kwa hivyo vile unaishi hapa duniani, kiroho ndio uko.
Kweli. Yes.
Kwa hivyo vile unaona kupitia ndoto, unahitaji unaomba sana, ndio hivyo uko.
Ndoto ndio hivyo. Uko he.
Ukionyeshwa hivi usichukulie mzaha,
Ukionyeshwa nyoka usichukulie mzaha.
chukua hatua, ingia kwa maombi.
Hatua ya.
Na kusema kweli wakati huu, kwa sababu watu wameomba sana, na sana sana tunaombea nchi yetu ya Kenya.
Naam. Yes.
Tunaombea nchi yetu ya Kenya ndio tusiweze kuwa na shida wakati huu wa uchaguzi.
Uchaguzi.
Tunaomba Mungu aweze kusaidia nchi yetu ndio tuweze kusimama, na ndio tuweze kusimamisha kanisa, na ndio tuweze kusimamisha watu wa Mungu.
Yes.
Kwanza saa hii wakati huu, na my sister nakwambia, youth wameingishwa katika ulimwengu wa mapepo.
Yes. Mapepo.
Youth wameingishwa katika ulimwengu wa shida na dhiki, na hao hawajui kujitoa.
Naam. Naam.
Ni kwa nini wameingishwa? Kwa sababu unaona kama familia yenyu kulikuwa na wacha, na ilikuwa na lineage ya witchcraft.
Yes.
Kwa hivyo mtoto wako, kama wewe mama ulienda kwa mchawi, wewe baba ulienda kwa mchawi, ama shosho ama guka yako alikuwa.
Mchawi. Basi mtoto wako pia ataenda.
Sasa iko digital, wanaingia devil worshiper, wanaingia Illuminati, wanaingia kwa miungu yenye haieleweki.
Yes. Mengine. Yes.
Saa hii hawaendi sasa kwa hiyo uchawi, wanaingia hii sasa tumefika Illuminati, mambo kama hayo, kwa sababu kuna mizingi hiyo, my sister.
Illuminati hizo. Yes. Yes.
Kwa hivyo ninataka kuwaambia hizi ni siku za mwisho, ni wakati uko na dhiki nyingi na shida nyingi, lakini ukiwa na Yesu Kristo ndani yako na ukuwe na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu, utaweza kujikomboa.
Yes. Yep.
Kwa sababu mambo ingine hata hitajiki uende ukawekelewe mikono.
Ehe, kweli kabisa.
Mambo ingine inahitaji wewe mwenyewe ushokeshwe na hali ile unapitia, useme sasa ni mimi na huyu Mungu.
Naam.
Mungu nikomboe, komboa roho yangu.
Naam.
Kusema kweli, ukitaka kujua mtu ako na demon, Ako na bitterness.
Utakombolewa. Yeah, ambayo haijulikani, kila saa yuko tu bitter, bitter.
Ako hasira, huyo mtu huyo ako na demon imejificha na anasema ameokoka.
Hasira. Na hajijui pia.
Na ndio neno la Mungu ninasema sio wote wamuitao Bwana Bwana watamuona, bali ni watendaye mapenzi yake.
Yes.
Kwa hivyo ni wakati mgumu sana huu.
Yes.
Unahitaji wewe udeal na your spirit.
Yes.
Deal na roho yako ndio uweze kutoa zile bitterness uko nazo, uweze kutoa ile chuki uko naye, uweze kutoa hiyo offense, uweze kutoa chochote kimeshikilia roho wa Mungu, kwa sababu huwezi kuwa na bitterness.
Uko nayo. Mungu.
Wacha nikwambie, hata kama wewe ni reverend ama wewe ni bishop ama wewe ni pastor, kama uko na roho ya bitterness ndani yako, you don't, uko na familiar spirit, not the spirit of God.
Yes. Jua kuna kitu. Yes.
Roho wa Mungu ni roho, ni mnyenyekevu wa moyo. Roho wa Mungu ni mtakatifu.
Yes. Ehe, na sasa Evangelist, mlipo maombi mama ilikuwaje na wale ndugu zako ambao umesema kwamba walishikwa na wazimu, walikuja wakapona nao saizi wako imara?
Sasa wacha nikwambie, kuna Mungu mbinguni, kuna God of another chance.
Naam. Yes.
Ukimwamini Mungu, Mungu alinipa mambo manne ndio nyumba yetu iweze kukombolewa. Akaniambia kitu ya kwanza, uokoke, ukombolewe, uoshwe na damu ya Yesu Kristo.
Naam. Naam.
Ukishaokolewa, uwe muombaji, ujazwe na Roho Mtakatifu, uwe muombaji, msomaji wa neno la Mungu.
Mungu.
Ukiwa msomaji wa neno la Mungu, neno la Mungu ndiyo kinga lako, ndiyo itakusaidia.
Yes.
Akaniambia mara ya tatu, uwe na utakatifu.
Yes.
Utakatifu, uache dhambi, ujitenganishe na dhambi.
Naam.
Ya nne akaniambia ni kujitolea kwa kazi ya Mungu.
Mungu.
Sababu kama madhabahu yalijengwa na wachawi, ukapeleka pesa zako, ukapeleka kuku, ukapeleka mbuzi, hata uruke juu uruke chini, lazima na wewe uvunje haya madhabahu na kumjengea Mungu nyumba. Ujenge nyumba ya Mungu, ujitolee kwa kazi ya Mungu.
Ya Mungu. Kanisa yani sasa.
Mimi ninakwambia hata kama watu wanasema ati huwezi badilisha wokovu na pesa, Mungu alininenea akaniambia toa sadaka ya uchungu, kwa sababu kule kulitolewa sadaka na madhabahu ikajengwa na pesa na mbuzi na ng'ombe na vitu nyingi.
Yes.
Lakini na wewe jitolee kwa kazi yangu, usimamishe madhabahu. Ndiyo madhabahu yangu Mungu ikaanza kunena juu yako.
Yes.
Kwa hivyo nilijitolea pesa zangu, kwanza nilifunga account. Ndiyo maisha yangu ilianza, ilibomoka ikaisha kabisa.
Pap.
Nilianza zero, my sister.
Oh, na ulikuwa na biashara zako labda?
Nilikuwa na biashara, nilikuwa nimeolewa na mtu mkubwa, mtu kwa serikali.
Kwa hivyo ndoa ikakatika.
Maisha yangu tangu siku hiyo, maisha yangu sasa ikarudi zero, kwa sababu wacha nianze zero.
Yes. Ulisema wacha uanze zero.
Ukishakombolewa siku ya leo, wacha nikwambie, lazima mizingi itingizwe.
Oh, yes.
Lazima kile chochote si cha Mungu kitolewe.
Yes.
Kikishang'olewa, sasa wewe uweze kuanza sasa na Mungu.
Kusimama sasa imara.
Mimi maisha yangu ikafilisika, nikaanza kulala kanisani.
Yes.
Mtu alikuwa na pesa, alikuwa na nini, ninalala kanisani, sina pesa, sina, nilikuwa na watoto.
Nini? Na ulikuwa na watoto?
Sasa maisha ni ile zero. Mtu alikuwa amezoea maisha ya juu.
Ya juu.
Saa hiyo bwana yangu ni kama gavana saa hii, alikuwa mayor.
Na sasa bwana yuko wapi sasa hiyo?
Na saa hii alipumzika.
Wakati huo sasa ukifanya.
Wakati huo sasa alisema hata hawa watu sasa ni wa mashetani, sababu hajawahi ona watu wakiombewa wana manifest mavitu nyingi, wanatoa siri nyingi
Ingi. Zao za nyumba.
za shetani, mambo zina kule mtu ameenda amejiingisha.
Yani aha, za shetani, yes.
My sister alikuwa hata anajiita Queen of Ocean.
Ai.
Kwa hivyo sasa mtu akisikia hivyo na ajui anastuka.
Anashtuka.
Sasa sisi tukatengwa, tulitengwa na familia na watu wengi sana.
Okay. Mingi sana.
Lakini kuna kitu moja Mungu aliniambia, vile vile umeinukiwa hapa na watu wakisema wewe ni devil worshiper, waliniita mpaka devil worshiper, wakaniita mcha, wakaniita mambo mengi.
Yes.
Hivyo hivyo ndio mimi Mungu nitakuinua na utakuwa mkombozi wa watu wengi.
Majina yote. Yes.
My sister, nakwambia siku ya leo dunia yote watu wanakombolewa, watu wanaokoka, watu wanafunguliwa na wanapona, Wanapona na wanawekwa huru.
Yes. Naam. Yes.
Ni si kwa nguvu wala uwezo, bali ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes.
Kumbe niliyoyapitia hayo ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Yes. Kwa Mungu.
Siku hiyo sikujua niko na kipawa cha uimbaji. Ndio Mungu akaanza kunifungua, kuniweka nyimbo ndani yangu. Ndio akanipea wimbo wangu wa kwanza kupitia ndoto. Ati hayo yote unapitia ni kwa ajili ya utukufu wa jina langu.
Yes. Jina la
Ni kwa ajili siku moja utakuwa mkombozi wa nyumba ya watu wengi duniani. Wale wanapitia na hawajui kujitoa. Kwa hivyo ninataka kukuambia kuna mambo ya uchawi.
Yes.
Kuna uchawi na kuna uganga na kuna devil worshiper, sababu mtawala wa dunia ni shetani.
Ni shetani.
Lakini sisi tuko na alama ya damu ya Yesu.
Yes.
Sisi tumewekwa the mark of the blood of Jesus.
Yes.
Hakuna yule ataweza kutupiga, hakuna yule ataweza kutupinga.
Yes.
Kwa hivyo wakati my sister watatu walikuwa wazimu, Yesu Kristo aliwaponya, wakawa free.
Yes. Amen.
Akarudi kazi yake, wakakuwa watu wazuri.
Wazuri, responsible.
Kwetu sasa hivi my sister, kuna zaidi ya wahubiri wanne.
Naam. Aha. Wewe pamoja na wenzako.
Mimi na wenzangu, my sister, my brother, tuko na prophet, tuko na apostle, tuko na evangelist, tuko na pastor katika nyumba yetu.
Yes. Naam. Yes. Yenu, yes.
Mama yangu alipumzika, baba yangu alipumzika, alafu wale my sister yangu baadaye baadaye wakarudi wakapumzika, lakini walipumzika
Akapumzika. Yes. Wakiwa wako sawa kabisa.
na kama sikuwa nimejua kuna agano ya mauti. Kukiwa kwenyu na agano ya mauti, unaweza kuwa unazika watu kila mwaka na unashindwa.
Yes. Kila mwaka, ehe.
Wakati Mungu alinifungulia akaniambia kwenyu sasa kuna makaburi 7, simama uvunje agano ya premature death,
Kwa nini? Ai. Ili watu wasimalizike kwa boma.
ili watu wasimalizike, kwa sababu ukombozi is a process.
Hey. Yes. We.
Sio ati nikwambie leo umekombolewa kila kitu imeisha. Kuna mambo ingine ulifanyiwa kando, haukuwa unajua.
Kwa hivyo evangelist, saa nyingine tusione eti kwamba watu wanakufa tukaona tu hayo ni mambo ya Mungu, mambo ya kawaida.
Si kawaida, si kawaida.
Eh?
Mambo ya Mungu, kuna mambo ya Mungu na kuna mambo ya shetani.
Yes. Yes. Ya shetani, eh.
Kwa sababu shetani kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Lakini Yesu Kristo alikuja ndipo tupate uzima tele tele.
Naam.
Kwa hivyo wakati sisi kwetu tulianza kuzika watu, tulizika watu makaburi 7.
Watu. Wakifuatana.
Wakifuatana, wakifuatana watoto tukaona hii ni premature death.
Ai. Death.
Ndio Mungu akaniambia vunja agano ya mauti katika hii boma.
Naam.
Unaona, nimevunja ya magonjwa na nimevunja hii ingine.
Zingine.
Sikuwa nimejua kuna agano ingine imesimama hapo, tuliwekewa tusifikishe miaka fulani.
Fulani. Ai.
Kwa hivyo nikasimama nikafunga hiyo roho ya mauti na nikasimamisha, na Mungu amekuwa mwaminifu.
Roho. Naam. Naam.
Nikafunika hizo makaburi zote zilikuwa zimewekwa laini.
Naam.
Nikafuta majina yetu kwa orodha zote zilikuwa tumeandikwa za kukufa kabla ya miaka yetu.
Andikwa. Miaka fulani.
Kwa hivyo siku ya leo tulimesimama na uhai wa Mungu.
Amen.
Malaika wa Mungu ndiye amesimama kwa hiyo boma.
Mama.
Hakuna mauti kabla ya miaka yetu kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa hivyo familia nyingi zinakufa kabla ya miaka yao, ni kutojua.
Amen. Yao.
Kwa sababu ni nini kinawaandama?
Ni nini kinawaandama?
Mliwekewa agano msipitishe miaka 5, miaka fulani.
Hey.
Kwa hivyo wakati unaona kwenyu watu wameanza kukufa ama kuna magonjwa ya sukari yenye imefuatanisha, kataa.
Generation after generation.
After generation, kataa, sababu hizo ni madhabahu ziliwekwa.
Yes.
Vunja hizo madhabahu.
Madhabahu.
La uwezi vunja madhabahu kama una Roho Mtakatifu wa Mungu.
Mtakatifu. Inakuwa ni ngumu.
Kitu ya kwanza, set your spirit free. Roho yako iwe free, iwe haina chochote.
Free. Kweli.
Ni ule anatawala ndani yako ni Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ndio Yesu alisema ukipigwa hii unapeana hii.
Hii.
Utapeanaje kama una Roho Mtakatifu?
Ni ngumu.
Kuvumilia, kukosa bitterness, kukosa offense, kukosa chuki na watu, kukosa kuwaza watu mambo mabaya, sababu Mungu anatuwaza mambo mazuri.
Yes. Yes. Mabaya. Kweli.
Kuwa kama Mungu hapa duniani na utaweza kukomboa nyumba yenyu na ukomboe hata familia yenyu na ukomboe hata dunia.
Kabisa bwana. Na anko yule ambaye alikuwa anafanya yote hayo yuko?
Hao wote walienda, hawangeishi, sababu maombi iliwaka moto ikawaka kwetu, mpaka neno la Mungu linasema usimwache mwanamke wala mwanaume mchawi aishi, lazima aende.
Walienda Ange survive. Kwetu. Yaishi.
Kama yeye ndiye anamaliza familia yenyu, ataondoka.
Yes.
Sababu ni neno la Mungu. Asipookoka abadilike, yake itafika mwisho, ataondoka.
Ataondoka. Saizi Evangelist, maisha yakoje?
Saimo, acha nikwambie, kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu hubadilisha maisha.
Naam. Maisha.
Ukienda kwetu saa hii, utaona matendo ya Mungu.
Yes.
Utaona Mungu amekomboa my brothers, my sisters, wale wote walibaki, wamepata chochote walikuwa wamenyang'anywa, Mungu amewarejeshea.
Yes. Wamepata.
Mungu ameturejeshea.
Yes.
Nakwambia ukiona nyumba imepata wahubiri zaidi ya watano, huyo ni Mungu.
Nyumba imebarikiwa.
Huyo ni Mungu.
Kweli.
Nyumba ilikuwa haina mwelekeo, tulikuwa hatuna maisha.
Yes.
Mungu ametupea maisha.
Hiyo sasa ndio habari hiyo.
Saa hii hata mimi nimeordainiwa. Nashukuru Mungu kwa sababu kwetu walikuwa wametuwekea agano, hakuna kutumikia Mungu. Lakini siku ya leo nashukuru Mungu sana. Nashukuru mtumishi wa Mungu mwenye alikuja akaniordain, Apostle Joe Mwaneki na Prophet Karenga na wengine walitumika kukuja kusimama na mimi.
Yes. Yes.
Mungu akaweze kuwabariki.
Amen. Kwa hivyo saa hizi tunavyozungumza ni kwamba sasa Apostle, wewe umejitolea maisha yako sasa ni kuwa evangelist kabisa, kuenda kulihubiri kabisa neno la Mungu kote kote katika pembe zote, si Kenya peke yake.
Saa hii my sister, nikijua shetani alikuwa ametuseti vipande vipande.
Vibaya. Hey!
Alikuwa majina yetu imepelekwa mpaka kuzimu. Majina yetu ilikuwa imepelekwa, ninamwambia hana uwezo, hata niweza tena.
Yes.
Nitamkanyangia chini mpaka siku ya hukumu. Hataweza kuinuka. Na ndio nimesema nitahubiri Injili, nitaombea watu waliofungwa waweze wakafunguliwa, walio wagonjwa wakaweze kupona, waliosetwa vipande vipande wakaweze kuokolewa tena.
Yes. Wafunguke.
Sababu watu wameteswa na shetani na hawajui. Wanaishi tu kanisani wakiomba, wakimlilia Mungu mpaka Mungu hakuna Mungu, sababu hawajapata ufunuo.
Na hakuna mambo yanafanyika. Yes.
Ni vizuri upate ufunuo, uweze kujua ukweli, ndio ukweli ukuweke huru. Kwa hivyo nimetangaza kwa jina la Yesu, kuzimu, hata kuzimu ninaingia na shetani hata niweza. Kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ulimwenguni, na ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na nitaweza kukomboa wengi.
Amen. Yes.
Vile vile nilikombolea kwetu, kulikombolewa na watu wengi waweze kukombolewa. Na nimeona uaminifu wa Mungu.
Kweli.
Niko na watu wako Norway, niko na watu wako America, niko na watu wako Sweden, niko na watu wako Canada, niko na watu wako Australia, niko na watu wako South Africa, Uganda, Tanzania, Kenya.
Yes.
Wengi wanahitaji ukombozi.
Ukombozi.
Na Mungu ameanza kujionyeshana, sababu Mungu ni roho.
Kweli.
Na hakuna barrier, hakuna kizuizi kwa roho wa Mungu. Kwa hivyo hata wewe uko Amerika, wewe uko mahali pale uko, wewe uko UK, wewe uko Dubai, all over the world, there is no barrier to the Holy Spirit.
Yes. Wapi? Yes.
The Spirit of God atakupata mahali uko na atakukomboa. Bora roho yako iwe roho ya kunyenyekea. Uwe na free spirit.
Kabisa.
Wacha bitterness. Wacha offense.
Naona umeanza hata kuhubiri bana.
Hallelujah.
Amen, amen. Msikilizaji amesikia story yako, naona yani jumbe zinanijia hapa nyingi sana katika Twitter, anasema kwamba jamani, si evangelist mtu akimuona hata jua kama amepitia yote hayo. Kwa hivyo nataka nishike simu mbili tatu kwa 0700176699, kama labda una maoni yoyote, swali lolote kwa evangelist, lakini yani yale magumu ambayo amepitia si kila mtu anaweza kuvumilia. Unajua kuna wengine evangelist, watu wakipitia magumu mtu tu ananyosha mkono na kusema mimi nime give up bwana, hiyo siwezi. Radio Taifa, hello.
Hello.
Yes.
Habari ya mchana.
Tunashukuru sana. Umeamka salama?
Nimeamka salama. Mimi ni Derek kutoka Kisii.
Karibu sana Derek, umemsikia evangelist na story yake?
Nimemsikia, naomba tu Mungu amuongeze tu imani ahubiri hii nchi yote.
Kabisa.
Haya, asante.
Asante vile vile Derek. Radio Taifa, hello.
Cynthy, Cynthy.
Yes.
Habari ya kushinda dadangu.
Twashukuru kabisa.
Jeff hapa kutoka maeneo ya Poromoko White House kwa askari.
Umemsikia Evangelist Cecilia?
Dada, nimemsikia vizuri sana, na hata hayo madhabahu hizo za watu kukufa kila mwaka Cynthy. Hata sisi tuko nazo dadangu kabisa. Yaani vile ambavyo ameongea, yani ni kitu ambayo yani iko kabisa inafanyika.
Kweli.
Mimi ningesema tu huyo mama azidi kumtumia Mungu kama alivyojitolea, na mwisho wake Cynthy.
Ako na mwisho mkubwa sana. Namwombea Mungu sana. Tuko pamoja dadangu.
Aya, asante sana. Yeye amekiri kwamba hayo madhabahu ya kwamba kila mwaka watu wanakufa katika boma fulani, yani yeye anaamini kwamba yako kabisa, na manake ameshuhudia pia. Wacha nishike simu nyingine alafu niambie pia kuhusiana na maombi ya Kenya. Radio Taifa, halo.
Halo, Cynthy Anyango hapo na Mumbiri.
Yes, habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi ni mzuri, Loitoktok tumekupata kwa njia iliyo safi. Ni Mkamba wa KBC Radio Taifa.
Karibu sana.
Sasa huyo madam namwombea Mungu amuongeze malaika saba, ampee nguvu ili aendelee na kuhubiri neno ya Mungu.
Asante sana kutoka Loitoktok, Radio Taifa. Halo.
Hello KBC. Yesa kwa Bungoma.
Karibu sana Izo.
Mimi huyo mama amenipea moyo. Na yenyewe Mungu yupo.
Kabisa bwana, na anatenda. Radio Taifa, halo.
KBC Radio Taifa, halo. Napiga kutoka Sotik.
Karibu sana.
Ningependa kuuliza huyu mhubiri, how can we overcome these challenges like chuki, wivu, hasira na wale wenye wanaenda kwa waganga ilhali wanakuja kanisa, alafu wanataka waombewe tena na tayari ameenda kupata hizo nguvu zingine nje.
Swali zuri sana. Anasema mwanzo unaweza kuovercome vipi hasira? Saa nyingine kuna hizi za hasira za ovyo ovyo ambavyo umetaja kwamba ni spirit, lakini pia kuna wale ambao wanaenda kwa waganga na at the same time wanaenda kanisani. Sasa sijui ni vipi mtu ameenda kwa mganga apate usaidizi, alafu ikifika Jumapili ndio wa kwanza kule kanisani amekaa.
Inaonekana huyo mtu aogopi Mungu. Ni kwa sababu kama unaogopa Mungu, huwezi ukajichanganya na miungu Kwa hivyo unaenda kanisa siku hizi kuna kanisa zenye hazina roho.
mingine. Yes.
Kwa hivyo hata ukienda kwa mchawi na uende urudi kanisani, hautaonekana.
Yes.
Kwa sababu wamezoea Mungu. Na yeye ako na mizingi ya uchawi.
Yes.
Kwa hivyo hata kanisa akija, na ndio unaona watu wengi wanakuja kanisa ati waombewe na ifanyike. Kama vile unaenda kwa mchawi unapewa irizi na nini ati ifanyike.
Hapo hapo
Mungu sio mchawi, Mungu sio mganga.
Yes.
Mungu anatenda kulingana na neno lake.
Yes.
Kwa hivyo ukiwa mtakatifu, ukiwa na hiyo bitterness, hiyo hasira, ni wewe mwenyewe udeal na hiyo. Ambia God akusaidie. Ambia damu ya Yesu ikuoshe. Ambia, lilia Mungu, simama na neno la Mungu. Omba, ambia Roho Mtakatifu akuvunjie hiyo agano, sababu bitterness ni yako.
Kweli. Na Evangelist, manake muda pia unaenda, naona zimesalia dakika 8 zitimu mwendo wa saa 6. Unaona tukiwa na topic nzuri kama hii na venye sasa umeongea maisha yako nini, time zinakimbia nazo hazitungoji. Ulisema kwamba pia kwa hivyo, kwa sababu saa hizi ni wakati tunajitayarisha kwa uchaguzi mkuu. Sijui una neno gani, alafu umekuja na mwenzako pia ameniambia kwamba nimekuwa fan wa KBC miaka mingi, pia tumsikie anasemaje.
Hii ni wakati tunahitaji Mungu zaidi.
Yes.
Tunahitaji kuwa na upendo. Sasa ile bitterness yako hiyo iweke kando. Kama wewe umekubali Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa ukombolewe, uache hiyo chuki, uache fitina, uache wivu, ndio nchi yetu ya Kenya tuweze kusimama. Kwa sababu Mungu alisema revival inaanza kanisani, inaanza katika nchi ya Kenya, na itaanza na wewe ukikubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ningetaka tu tuombe na watu wakubali Yesu Kristo, sababu leo, siku ya leo ndio mwanzo wa maisha yako.
Yes.
Mungu atakukomboa. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, unihurumie, uniokoe, unioshe na damu yako takatifu, nikomboe siku ya leo. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nimeokoka siku ya leo, nimemkubali ya kwamba wewe ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka, nitakufuata yewe Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, Amen.
Amen.
Asante sana Evangelist. Yani story yako ni so yani I'm very inspiring kabisa bwana.
Hata nimepita pita kidogo Kwa sababu ya saa.
Kidogo, kwa sababu ya time.
Niko deep deep. Ukitaka kunipata kwa simu, unaweza nipata na 0788 46 56 52.
Naam.
Unanipata, tunaomba na wewe.
Kweli.
Na ukitaka kunijua zaidi, hivi Evangelist Cecilia M katika YouTube yangu, usubscribe uweze kujua story yangu more and more.
Yes. Oh, ehe.
Kanisa ni Spiritual worship therapy ndio huduma yangu.
Yako, ehe. Na pia unasema umekuja na
Leo nimekuja na mtumishi wa Mungu, mtumishi mkubwa ameombea nchi yetu ya Kenya tangu miaka ya Moi. Na amekuwa amededicate Kenya, na Mungu amemtuma all the way from US.
Yes.
Na alikuwa na fasting ya 30 days ndiposa aweze kuja kunena neno moja tu katika nchi yetu ya Kenya, akomboe Kenya.
Yes. Karibu bwana ama mtumishi Joel, anaitwa Joe.
Asante sana, asante sana kweli kweli.
Joe Muchiri.
Hiyo ni
Umeniambia kwamba umekuja na apostle, nikasema kwamba na wewe pia kwa sababu ni na evangelist, na wewe kwa sababu pia ni apostle, labda uko na maneno mawili matatu, nikupatie dakika 2 hivi uzungumze.
mimi vile ningewaambia watu wale wanaogopa uchawi katika Zaburi 91.
Yes.
Kama sasa nimetumwa na Mungu, tulianza maombi tarehe 2 mwezi wa 5 ya 90 days, 91 days, tunasoma Zaburi 91.
Yes.
Wakati tunaombea Kenya, tunasema hiyo mambo imeandikwa katika Zaburi 91. Tumepanga hata maombi ili tunamalizia naye Kamukunji next Sunday, na tunaambia watu kote nchini, pamana ni Sunday tunamaliza hiyo 91 days.
Yes.
Mtu aombee familia yake Psalms 91. Pamana vile Cecilia Evangelist amesema, tukisoma hiyo, najua nyanyangu alikuwa ameokoka miaka mingi kutoka 1945.
Yes.
Alituachia hii. Alafu Mungu akaniambia tuombe Zaburi 91 na ndio tunamalizia na Kamukunji, tunaita makanisa kwao kote Kenya waombe siku hiyo, tuombe Psalms 91, is called Psalm 91 Mission, ili wakati huu wa uchaguzi na mambo mingi, watu kudharuriana, mambo ya uchawi vile amesema, mambo ni nyingi, tunajua Mungu atatusaidia, kwa maana sisi tukimjua Mungu tunakuwa hekalu ya Mungu.
Yes. Nyingi, yeah. Kweli kabisa.
Anasema mili yetu ni hekalu ya Mungu.
Mungu,
Na akasema kwa neno moja katika Zaburi 91 anasema, he that dwells in the sacred place of the Most High God, under the shadow of Almighty, he will say of the Lord, he is my refuge. Yani Mungu anakuwa ndio maficho yako. Kwa hivyo hii Psalms 91 tunaomba siku hiyo ya 31st Kamukunji pale saa 8 yote, si ati habari ya mahubiri. Maana kama mimi nimefanya maombi makubwa wakati tulikuwa 2003 ndio mimi dedicate Kenya.
Yes.
Nilitumia karibu miezi 6.
Kweli.
Tukaenda kila pahali Kenya mzima.
Mzima.
Tena 2004 nikakenya tena kudeclare wokovu. Pana hii nchi imeitwa nchi ya nuru. Na ndio tunafurahia watu kama Evangelist Cecilia wanainuliwa.
Yeah.
Unajua zamani watu walikuwa wanasema mama aweza kahubiri Yesu ule mwanamke wa kwanza kumuona Yesu alikuwa ni mama.
Akahubiri. Yes.
Na kwa hivyo hakuna vizuizi na tunaona watu wameinuliwa. Kwa hivyo wewe ukinisikiza ujue wewe ni hekalu ya Mungu. Katika maandiko ya Paulo 3 inasema 1 Corinthians 3 inasema wewe ni hekalu ya Mungu.
Yes.
Na wewe ukiwa ni hekalu ya Mungu huwezi kuchukua uchawi, unachukua mambo ya ugomvi, unachukia watu wengine. Maana Mungu hasira, hasira.
Hasira, hasira.
Tena watu wanajiinua sana.
Kweli.
Mungu kaniambia ni wakati umefika Kenya, wale wako juu waje chini, wale wako chini waende juu, ili tunakuwa patamu palalale, na ili Mungu anatuona sisi watu ni watoto wake, watu wa county 47 tujue ni watu wa Mungu.
Juu.
Tena neno Mungu akaniambia waambie hata wale wanafanya siasa, uchunge zile maneno unaambia mwenzako.
Yes.
Pana katika Isaya 55 inasema ukiongea chochote, Mungu akiongea neno inazunguka dunia na haitarudi bila kutimisha. Na wewe umekuwa umeumbwa na umbo wa Mungu. Kwa hivyo chochote unaachilia kwa mdomo wako, chochote unaachilia kwa mdomo wako inaenda dunia, ikiwa ni mabaya itaokota mengine mabaya itamalizia na wewe. Kwa hivyo tuchunge hata wakati huu kwa midomo yetu na ushuki tuondoe ugomvi na Mungu atatubariki.
Midomo yetu.
Kwa hivyo mimi ni Apostle Joe Mwangi Mwaniki, tunakuwa na Karenga, Apostle Prophet Karenga, na ndio tuliordain ndio wetu, tunamjua miaka hizo.
Evangelist.
Alikuwa kweli amepitia mambo mingi, lakini wakati huu ni wakati wa kushirani wa Yesu.
Mambo mingi, yes.
Wasome Zaburi 91 makanisa yote, na Mungu atatuficha hata kuwa mambo ile itaendelea.
Asante sana Apostle Joe Muchiri kwa kufika ndani ya Radio Taifa.
Joe Mwaniki.
Joe Mwaniki.